Pigo kubwa baada ya Mahakama Kuu kutoa amri za kusitisha utekelezaji wa sheria ya matumizi mabaya ya kompyuta na uhalifu mtandaoni wa mwaka wa 2024 kufuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani na mwanasiasa na mwanaharakati Reuben Kigame pamoja na shirika la kutetea haki za binadamu kupinga utekelezaji wa sheria hiyo. Rais William Ruto Jumatano wiki jana alitia saini mswada wa marekebisho ya sheria ya matumizi mabaya ya kompyuta na uhalifu wa mtandaoni wa mwaka 2024 unaoiruhusu serikali kuondoa au kufunga maudhui ya mtandaoni yanayoonekana kuwa haramu ikiwemo ngono kwa watoto, ugaidi na mafundisho ya kidini yenye misimamo mikali. Hata hivyo, baadhi ya wabunge wametetea sheria hiyo wakisema inalenga kulinda usalama, maadili na heshima ya kitaifa.
There
We limited to the issues that we knew were key and affects our community. At that time, there was the issue of Kilifi, where there was this Kwa Bensora or something, Benzaro, and then also what we had had before. And most of these people operate online. And so we had said, how do we navigate that? Secondly, is the child pornography that is so prevalent. Other countries are trying to protect the next generation on how these things are being disseminated. That is why the laws that we said we want to really try and crack it. And if the Europe countries are protecting their territories, the next biggest market is Africa. And when you talk about Africa, Kenya is in the forefront. And therefore, whatever we pass in those small pieces of amendments, and I've mentioned them, and we are very categorical on them. I said we also went into the definition of what is cybercrime, what is other assets, virtual account, identity theft, and computer misuse. And we are trying to only limit ourselves onto those 5 items I've mentioned about.